Wage wa dakika 5 waseme mawili matatu, kishukuru basi ukiwa na mawili matatu ya kuwaeleza wasikie safi. Dakika 5 5 zinatosha, mwakani tunakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenye hekima wanasema ukimshukuru Mungu kwa kidole utamuona kwa kiganja. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 116 mstari wa 12 nasema, nimrudishie nini Bwana kwa wema na ukarimu wake alionitendea. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuwepo Mbeya tukimtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hamkuwepo, mimi nilikuwa mchungaji katika huduma ya kanisa, huduma ya Winners Chapel, na hapa pia nafikiri ipo. Bwana Yesu asifiwe. Nimechunga kanisa Zanzibar miaka 3 na miezi 6 kama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa bado namtaka Yesu wa kweli. Napenda niwaambie wapendwa, watu wanapotea. Waambieni hao ndugu zenu wamtafute Mungu. Kwenye kanisa kuna vituko vingi. Bora mngekuwa mnaambia na watu wengine, sasa mimi nimechunga kabisa. Sisi tumenyesha watu mafuta wamekunywa, hata mimi nimekunywa. Lakini nilipokuwa ndani, nafsi yangu ilikuwa nakataa. Kwa nini hivi? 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 Wewe mtu unapewa mafuta, unayanywa lakini sura imejikunja. Kama ni kitu kizuri kwani ujikunje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu baada ya watu ubili wanakuja baba zetu hapo. Lakini utaona tunamaliza hapo, utaona wanarudi. Wewe utakayerudi na Mungu akuone. Bwana Yesu asifiwe. Waambieni waache. Haleluya. Tuna safari moja ya kwenda mbinguni, hatuendi nayo matakataka. Baba amefundisha hapa, ufahamu wangu umebadilika. Nimeona kama nilikuwa sijaokoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ni neema kumpata babangu huyu. Nimekuwa naona kama ni simba, ana moyo mkuu. Ana moyo mkuu sana wa kumpenda Mungu. Ninaona kama ni kibali, ni neema tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu askofu na mama. Tumeona upendo wao. Tumeona wakitupikia vizuri, tumeona tukioga, tumeona soda zikatiki mule ndani na bado tunaziacha mule, tumeona maji na mengine tunapaki. Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru sana. Lakini pia tunamshukuru pia mchungaji baba hapo, mchungaji kijana mwenzetu. Tunafurahi. Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya watumishi wa Mungu, wachungaji ambao wako chuoni, tumekuwa tunaomba nao, na wengine niliwashirikisha jambo tukawa tunaomba. Kwa kweli tumebarikiwa sana. Zaidi ya yote hatuna la kusema. Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 hadi 42, maandiko yanasema atakayempokea nabii atapata thawabu ya nabii, atakayepokea ninyi amenipokea mimi, na atakayenipokea mimi ampokea yeye aliyenituma. Ninawashukuru sana. Hakuna kiwango cha asante. Kuna asante sana, asante asante na asante kabisa. Sasa mimi nasema asante kabisa. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena watu wa Mbeya, Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu toka tumefika mahali hapa tuko vizuri. Haleluya. Watu wengi wamesikia, watu wengi wameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho kikubwa sana. Pili, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Baba Askofu kwa kuandaa mkutano huu kwa ajili ya kuirudisha, mimi nasema injili ya kwanza. Pigia kwanza Yesu makofi ya juu. Huu mkutano ni wa kuirudisha injili iliyonyoka, injili ambayo haijachakachuliwa. Haleluya. Baba Askofu, Mungu akubariki sana. Barikiwa sana. Pia namshukuru mchungaji baba anayenilea Moses Magembe kwa Kwa kunipa nafasi hii ya kipekee sana. Wako watu wengi na alishuhudie na mimi niongee usikie live. Wako watu wengi sana kambini majumba sita. Wako wengi. Wako mpaka manabii wamebaki. Sawa eh? Lakini akasema hapana, nataka niende na Yohana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru sana. Baba, Mungu akubariki sana. Haleluya. Sasa naomba niweke kitu cha mwisho, unisikilize uliyoko redioni na ambaye uko hapa. Nimekuambia mimi, nilikwambia kwamba mimi ukinitafuta sasa hivi, kama una simu yako tafuta, andika tu mtume wa kizazi hiki utapata. Wenye touch tafuta, kini Google tu nanipata na utakuta vitu vyangu. Sawa, sio naongea vitu ambavyo sijafanya. Nimesema unisikilize na maliza. Leo ni siku ya mwisho. Nataka niongee vitu vichache vya msingi sana. Moja, nilikwambia mimi nilikuwa nafanya vitu hivyo, nimepaka sana watu mafuta sana, sio kidogo. Na ile roho iliingia kwangu kwa kasi kupita kawaida. Tumetumia vitu vingi sana. Mimi nilikuwa ninawatuma watu, yani na vijana wangu, unaenda kapiga, unaenda kupiga, mambo inajibu. Baadaye mnakula kuku. Unanielewa vizuri sijui? Ulioko redioni unisikilize. Namaliza sasa. Watu ambao wamepakwa mafuta, nilikwambia nitakwambia mafuta yametoka wapi. Amen. Sasa naongea vitu hivi unielewe kwa makini. Na waredioni unisikilize. Kama uko kwa mtumishi yeyote, sijui nabii, mtume, mchungaji, sijui askofu, anatumia mafuta na vitambaa na chumvi, sasa hivi nakwambia vinatoka wapi. Dakika hii unisikilize. Yale mafuta nilikwambia, moja ni mafuta ya binadamu mwenzako. Mbili ni mafuta ya simba, unayemfahamu wewe simba wa polini. Tatu ndio anakudanganya kwambia mafuta ya mzeituni. Wanatengenezaje haya mafuta? Nenda haraka. Haleluya. Mafuta ya binadamu, wanakata viungo vya binadamu wakisha kwa wamekufa, wanayatengeneza, wanakuja kuwapa watu. Kama kuna mtu yuko hapa sasa hivi, naomba niulize, aliyepakwa mafuta kwenye macho yakaanza kumwasha ni nani? Mafuta aliyokupaka yalikuwa yanawasha. Yale ni mafuta ya binadamu. Ulipakwa mafuta ya binadamu mwenzako. Uliyepaka mafuta ukaanza kuona vitu vya ajabu usiku. Naomba osha mkono. Hayo mafuta ni mafuta ya simba, huwa wapaki watu. Wakikupaka sana wewe, manake ni nini? Kama duka lako hutauza. Kwa sababu mtu akija atamuona simba, hata kuona wewe, atakimbia. Hayo mafuta wanayatumia watumishi wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi ungekuwa unatumia mafuta kama hayo, watu hapa sasa hivi ningeruhusu Nikodemu anza kuimba wimbo ndio maana twinzile. Sawa, huyu anavyoendelea kuimba nakaa kwenye gari kule, najipaka ile mafuta ya simba, napitia mlango huu. Hakuna atakayeniona, nitageuka nitaangalia kule. Nitakapogeuka mimi nikiangalia upande huu wote mtamuona simba. Nitawatisha, mtaanguka wote. Nikipiga huku labda napiga hawa hapa, hawa kuna wacha. Baada hapo nachukua kitambaa changu nafuta na kuwa mtu wa kawaida kabisa. Alafu nawaambia inuka juu. Nyinyi huku mnashangilia mnasema mtumishi ana upako hatari, amekudanganya. Sasa kama uko mahali hapa, ninaomba kesho semina inaendelea, na kama ulipakwa yale mafuta, ulipakwa vile vitu, ninaomba kabisa Baba Askofu, wale watu ninaomba wakabatizwe upya. Upya. Ninaongea bila kupepesa macho na bila kungatangata maneno, kwa sababu ulishaingiziwa roho nyingine na ile nguvu ya Mungu ilishatoka kabisa, umekuwa ni tofauti. Ukabatizwe upya, utafundishwa mafundisho upya, yani utaongozwa, ndio unaanza sasa hivi upya. Ulikuwa umeokoka, mimi sijui, ila kabatizwe upya, kwa sababu nimefanya najua, ndio maana nimekwambia, na usikaidi. Mungu akusaidie kabisa. Haleluya, haleluya. Sasa unaniona hapa nimesimama, sawa eh? Mimi mwenyewe kwa sababu nimetumia vitu hivyo. Jumapili tarehe ngapi? Tarehe 3. Naondoka na baba na washirika, tunaingia kwenye gari kwenda kubatizwa upya. Nakwambia naongea bila kupepesa nini na bila kungatangata maneno. Ujue kwamba nimemaanisha. Mi mafuta nilikuwa nagawa kwa watumishi, sawa? Nilikuwa na wagawi watumishi, manabii wanakuja kwangu, ninagawa, nina chupa kubwa. Nitampelekea baba ataiona. Sijatupa kwa ajili ya ukumbusho, ninalo chupa kubwa mimi. Usifanye mzaa napoongea vitu hivi. Unanielewa vizuri? Msifanye mzaa. Yesu hachangamani na mafuta. Yesu ni zaidi ya maji, zaidi ya mafuta, zaidi ya takataka zote, zaidi ya sitika. Ukimuita Yesu Kristo, ukisema niko hapa, anashuka na nguvu zake, anakujaza hiyo, mambo inakaa kwenye mstari, kila kitu kinakuwa sawa. Sema amina kwa Yesu. Lazima unielewe. Kuna watumishi wamewapa watoto wao, waumini wao masaa ya kuomba. Nimalizie hii masaa ya kuomba. Nisikilize, kama kuna nabii, sijui mchungaji amekupa masaa ya kuomba, anakuambia Mungu ana masaa maalum. Wangapi mmekutana na hii kitu? Mungu ana masaa maalum ya kwenda kuomba kwake. Haleluya. Yale masaa unajiungamanisha na ile nguvu ya madhabahu yake. Kuna saa 12 jioni, kuna saa 3 usiku, kuna saa 6 usiku, kuna saa 9 na saa 11.
Kule kule, sawa mama. Ndio hivyo hivyo.
Sasa mimi nachoongea usiseme naongea kwa kubuni. Mimi mambo yote nimeyafanya. Unanielewa? Ukiingia kwenye yale maombi utaomba. Mwingine anakuambia ninajiungamanisha na madhabahu ya nabii, ninajiungamanisha. Unajua ni madhabahu gani? Saa ile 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 roho inaanza kutembea, ile nguvu ya masonic nilikwambia aliyopewa, anakaa nayo kikao, inaanza kumpa majibu. Ukija nakwambia mama, kuna 1 2 3, namwambia ndio baba, ulijiungamanisha pasipo kujua. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu akusaidie mtoto wa Mbeya. Mungu akusaidie mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akuponye. Ninaumia sana. Ninaumia sana. Yaani watu mnafanishwa mikesha, mtu mpaka anaweka alarm saa 6 usiku anaanza kujiungamanisha, saa 9 anaanza kujiungamanisha, saa 11. Ya nini? Baba anasema vitu vingine havihitaji kwenda shule. Akili yako. Akili yako. Anatakiwa upumzike masaa 8, yeye anakufanyisha tu kama mdoli. Tumia akili, yeye amelala kule. Mnielewe sana, na kama unanisikia unisikie tu. Ninaomba ukimsikia mchungaji huyo mkimbie kama ukoma. Anakuungamanisha na madhabahu mbaya, utakufa kabla ya wakati na mbingu hautaiona, na mtakutana wote jehanamu. Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie. Tutakapokuja tilipu ya pili nitaongea kwa kirefu sana, na kama Mungu atakuwa amefanya vitu vingine, kwa sababu nikwambie tu, nilikwambia hakuna ambaye yuko Freemason. Walikuja kwangu wa degree 16 kutaka kuniungamanisha na hiyo Freemason. Mkataba wangu wa kwanza ulikuwa ni milioni 500, gari Prado ya kutembelea. Nikija kwenye huduma natembelea hama ya milioni 200. Ndio ulikuwa mkataba wangu wa kwanza. Ramani ya kanisa walikuwa wamenipa ghorofa ya kuingiza watu zaidi ya 50,000, kwa sababu walitaka wanifanye kuwa mhubiri mkubwa duniani, mdogo mwenye maajabu mengi. Nikasema ngoja nikafikirie. Mke wangu ni vitu vingine ni mkali sana. Kweli niongee tu kweli. Ni mkali sana, alafu ana maswali mengi. Baba anamjua, ni ana maswali mengi.
Aliniambia vya nini? Hela, fedha hizo tunazipata bila jasho. Unapewa tu milioni 200 ya kutembelea Hama, Prado ya milioni 70, hizi milioni 500 za nini? Tuandika mikataba. Nikamwambia lakini kweli, nikafuta namba zao, wakanitafuta. Nilivyoenda kwa baba juzi, wamemtuma wakala. Sawa, amekaa na mke wangu, mimi niko madhabahuni. Nilivyoshuka nikaja nikamwambia, kwa nini asingenifuata mimi? Hizi ni shuhuda za kwangu mimi nazokuambia, sio kwamba ni mtu mwingine, nimefanya mimi. Ukitaka ukibisha, nimekwambia njoo nitakuonesha. Mungu akusaidie sana mtoto wa Mungu. Mahali hapa ni mahali sahihi. Watu wa Mbeya, mahali hapa ni mahali sahihi. Uliokoka ambaye uko hapa, Mungu akusaidie kukaa kwenye hii madhabahu na kunyenyekea kwa Mungu aliye hai. Manabii wanawashika wanakuambia ukimpokea nabii utapata sababu ya nabii. Hebu nipokee mimi, mimi ni jicho. Anakudanganya. Tukija namuomba sana baba aje afundishe hilo maana ya neno nabii. Aje afundishe tukija tena. Mungu akubariki, ubarikiwe na Bwana. Mungu wangu awainue zaidi katika jina la Yesu.
Naomba tuendelee kumwombea sana kijana wetu, kama alivyosema tangu tarehe 24 mwezi wa 4 tulipoanza kampeni, na nina manabii ambao wamerudi, na Jumapili napokea tena kanisa zima na manabii watatu ambao wanajisalimisha, na tutabatiza. Na wote hawa vijana wamesema, baba tunaomba tubatize. Baba Askofu, ungekuwa jirani ningekuita.